Haleluya. Ningependa nijibu swali ambalo watu wengi wananiuliza. Wanauliza, je, naruhusiwa kufunga nikiwa hedhi? Ni swali la watu wengi sana ambao wanauliza. Cha kwanza, mfungo ni jambo la kiroho, sio la kimwili. Okay. Na lazima ujue vitu viwili kwamba unapofunga ni alama mojawapo ya kwamba unataka roho yako iimarike kuliko mwili wako. Maana yake nini? Hedhi ni kitu cha kimwili. Na kama kitu chochote cha kimwili kitazuia roho yako, maana yake unatawaliwa na mwili. Yoyote anayetawaliwa na mwili hawezi kumpendeza Mungu, kwa sababu matendo ya mwili ni uasherati, ulevi, ulafi, wivu na vitu vingine vibaya, tamaa, okay? Ndio maana maandiko yanasema katika Wagalatia 5:16, enendeni katika roho na tamaa za mwili. Kuenenda katika roho maana yake nini? Ni kuzingatia mambo ya kiroho, ambapo mojawapo ni nini? Kufunga. So hatupaswi kuacha mambo ya kiroho kwa sababu ya mambo ya kimwili. Umenielewa eh? So mtu yoyote ambaye anataka kutembea na Mungu lazima afunge. Uchafu wa kimwili hauhusiani na uchafu wa rohoni. Yaani kwa sababu labda unatoka damu sana au kwa sababu hii, no. Okay? Yes, usizuie roho yako isipate chakula. Remember, chakula cha roho ni mfungo ambao unakuwa umeambatana na neno la Mungu, maombi na sadaka. So kila mtu ambaye yuko hedhi, mtu yoyote ambaye anapitia hali yoyote ya kimwili anaruhusiwa kufunga. Lakini hii ya hedhi ni uhakika kufunga. Kuna watu ambao ni wajawazito, lazima waangalie pia watoto wao, waangalie watoto walioko tumboni. Okay? So hata kama unaweza ukafunga ukawa unakula kidogo. Yaani upunguze kula kama ambavyo ulikuwa unakula kawaida. Lakini usifunge siku nyingi. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Hata wagonjwa hao wa kisukari na nini. Imani yako pia ikuongoze. Kuna watu walikuwa na madonda ya tumbo wakaamua kufunga. Walipomaliza madonda ya tumbo wazima. Kuna watu walikuwa na kisukari wakafunga, walipomaliza wazima. Ni wewe sasa. Imani yako iko wapi? Kwa sababu haya mambo ni ya imani. Mtu huwezi kumwambia aache dhambi akaacha hapo hapo. Lazima neno liingie ili ainuke kiimani, afikie kiwango cha imani ambayo kipo juu zaidi ya ile dhambi. Afu ile dhambi aone ni takataka, ataiacha. So nachozungumza sasa hivi, hakikisha ujue jambo lolote la kimwili lisizuie roho yako kufaidika. Okay? Kwa sababu roho zetu zina thamani kuliko miili yetu. Japo tunapaswa pia kutunza miili yetu. Lakini mtu yoyote ambaye ameconcentrate kwenye kutunza mwili kuliko roho, huyo ana shida. Lazima roho iwe kipaumbele kuliko mwili. Ukitanguliza mwili, maana yake mwili ni wa dunia hii, roho ni ya mbinguni. Mtu yoyote ambaye ametanguliza mwili ni ngumu sana kwenda mbinguni. Soma ile Wagalatia 5:19 hadi 20. Utaona mwishoni Paulo anamalizia kwa kusema nini kupitia roho wake, Roho Mtakatifu. So hii kusaidia wewe ambaye unajiuliza hili swali, and I hope nimekujibu na Mungu akusaidie sana. Watu wengi sana wanauliza hili swali na hili ni jibu ambalo litakusaidia kutembea kwenye njia ambazo ni sahihi. Remember, Mungu anavyokutazama wewe, anakutazama kama roho. Roho yako ina maana zaidi mbele za Mungu kuliko mwili wako. Of course mwili una umuhimu, lakini roho yako ni kitu cha muhimu zaidi. Why? Tuko njiani tunapita, na kile ambacho kitaenda kwa Mungu ni roho. Of course kuna miili ambayo sio hii tulionayo, Mungu ataitengeneza. Lakini you have to know, roho yako ni kipaumbele kuliko mwili wako. Usiwekeze kwenye mwili wako perfume kibao, nguo mpya kila siku, neno huna, Biblia huna, usikilize mafundisho, wewe maana yake anguko lako lipo karibu. Why? Hauna nguvu za kiroho. Remember, bila nguvu za kiroho unaweza ukawa mtu unayetembea lakini ni mfu. Anytime adui akiamua kukuangusha anaweza. Sekunde moja inatosha. So usidharau mambo ya kiroho. Roho yako iwe kipaumbele. Of course, ukiwa na hezi funga, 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 funga. Hezi isikuzuie kufunga. Kinachofunga ni roho, sio mwili. Nikutakia siku njema.